Yes, bwana mtazamaji popote ulipo, nadhani uko poa kabisa, lakini pia umeshaweka bando lako na unacheki hapa kitu ambacho tunakwenda kuzungumza hapa na Mr. Pimbi, mzee wa busara, na hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize kupatana na Baba Levo ambaye ni chawa huyo Promax wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Wamepatanishwa hao na bosi Kusaga wa Clouds Media, na nikaona nije hapa nizungumze na Mr. Pimbi. Unafahamu kabisa ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati ya Harmonize na Baba Levo ni kupigana bwana, walipigana vitasa, yani Harmonize alimpiga kitasa Baba Levo kwenye kasino, mambo ya pesa na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea hapo kwenye kasino, au sio? Inasemekana kwamba Harmonize alichukua milioni 5, yani bosi wa pale kwenye kasino alitoa mpunga milioni 10 kwamba wagawane, lakini Harmonize aliondoka na mpunga mrefu kweli kweli, kitu ambacho Baba Levo hakupenda, na kitu hicho kilipelekea Harmonize kumtembezea kichapo B Levo Bar na kwenda hospitali kwa ajili ya kucheki kama shingo ipo sawa. Sasa nikaona kupatana huku kwa hawa watu wawili, nije kwa Mr. Pimbi azungumze kidogo hapa, nini mtizamo wake hawa jamaa walipofika. E bwana, mzee wa fakti, mzee wa busara, ni aje?
Good good mzee baba, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kheri ni kuona mambo yanaenda sasa kuwa soft.
Au sio?
Eh.
Mambo yako soft, na ambaye amepelekea haya mambo yawe sawa nadhani ni Big Boss Kusaga. Nadhani wangekuwa tu Harmonize na Baba Levo wangepatana kweli? Karibu.
Mimi najua wangepatana hata kama Kusaga asingewapatanisha ama mtu yeyote angetokea kuja kuwapatanisha. Wangepatana tu kwa sababu turejee kwa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Hakuna aliyewapatanisha. Walikutana tu wakati wa iftari ya mama yetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakapatana wao pasipo mtu yoyote kuwapatanisha. Kwa ninachokijua mimi, hata kama Kusaga asingewapatanisha, Baba Levo pamoja na Harmonize wangekuja kupatana. Na mimi niseme tu kupatana kwa Harmonize pamoja na Baba Levo kumekuja kuimarisha ama kumekuja kuimarisha muziki wa Bongo Flava umezidi kukomaa, na sasa tutarajie kuona muziki ukipiga hatua kubwa zaidi.
Sasa Mr. Pimbi, mbona kama mnachanganya mafaili hivi? Baba Levo ni chawa, amepatana na mwanamuziki. Kuna kitu gani ambacho kitabadilika hapo chawa na mwanamuziki kupatana?
Vizuri sana. Hawa machawa sawa na wanamuziki, actually kulikuwa kuna makundi tofauti. Haya makundi ilikuwa Harmonize akitoa wimbo wanashambulia kwa kukosoa. Umeelewa? Kama unakumbuka walisema Bob Shmuda ni msanii wa kawaida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya maneno yanayozungumzwa ya kusema kwamba Harmonize anapotoa wimbo Baba Levo anakosoa, H Baba anakosoa, Juma Lokole anakosoa, ni vitu ambavyo pia vilikuwa vinadidimiza muziki wetu wa Bongo Flava, kwa sababu tukumbuke hawa wote waliokuwa wanakosoa wana fan base yao, wana watu wao ambao wanawakubali na kuwaamini kwa kile kitu ambacho wanazungumza, kiwe cha kiuelewa na kiwe cha kipumbavu, wana watu wao wanasikiliza. Kwa hiyo kitendo cha Baba Levo kupatana na Harmonize, tafsiri ni kwamba tutarajie kuona wimbo ukitoka wa Harmonize Baba Levo kuusifia, ama hata kama asiposifia basi hata ukosoa. Kwa hiyo hiyo ni afya kubwa sana ambayo imekuja kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo niseme afya ya muziki wa Bongo Flava imezidi kuimarika. Ilikuwa ikiwa tete, yani hali ya muziki wa Bongo Flava afya yake ilikuwa katika hali tete sana, lakini sasa imezidi kuimarika kuanzia kupatana kwa Diamond na Harmonize na sasa Baba Levo pamoja na Harmonize.
Sawa. Labda kwa mtazamo wako umetafakari kitu gani mpaka bosi Kusaga kuwapatanisha? Kwa nini Diamond hajawahi kuzungumza chochote kuhusu hawa watu wawili kupigana kasino?
Unajua sio kila kitu ambacho yeye Diamond anapaswa kukizungumzia au Harmonize anapaswa kukizungumzia, na ndio maana Harmonize hakuna chochote alichokizungumza baada ya zile vuguvugu kusema kwamba amepigana na Baba Levo. Hiyo ndo formula ya msanii mkubwa ama mtu mkubwa. Sio kila kitu unapaswa kukizungumzia. Vitu vingine unaviacha vinapita, vinaondoka, viwe vya kweli viwe vya uongo, hutaki kuvijibu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kujibu kwa sababu Yeye ni mtu mkubwa na ni mtu mzito, sio kila jambo anapaswa kulizungumzia.
Tangu ugomvi utokee, mtu wa kwanza kulalamika ni Baba Levo, mpaka kaenda hospitali kupima shingo kwamba si kama haiko sawa si nini na nini. Wakati huo Harmonize amenyamaza tu.
Ya Harmonize alinyamaza kwa sababu sio kila jambo unapaswa kulizungumzia.
Yes, ndo alimpiga.
Bado hatuna uhakika kama alimpiga kweli au hakumpiga ama ni Baba Levo alikuwa anatafuta trending. Unajua hivi vitu vipo. Kwa hiyo huenda hakumpiga na huenda walirushiana maneno, hata kama ilitokea purukushani za hapa na pale, labda ni za maneno lakini si kupigana. Mimi sitaki kuamini kama Harmonize anaweza kapigana na Baba Levo kwa sababu we all know Baba Levo sio mtu wa mazoezi.
Lakini unakumbuka kauli ambayo Harmonize alizungumza kwenye show yake pale Mbagala Zakhem kwamba nilimpiga mtu kasino, sembuse wewe kibaka ambaye unataka kuharibu show ya hapa Mbagala Zakhem.
Hivi vitu watu huwa wanavifanya kwa sababu ya trending na vitu kama hivyo, wapate kuzungumziwa. Kwa hiyo mimi siamini kama wale watu walipigana. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama walipigana. Ilitokea tu raption ya hapa na pale ambayo sintofahamu, lakini sio kupigana. Sababu Baba Levo hawezi kupigana na Harmonize. Harmonize ni mtu wa mazoezi. Tunamuona kila siku ni mtu ambaye yuko fiti mazoezini na nini. Mwili unauona kabisa ni mwili wa mazoezi. Baba Levo ana mwili wa unyama uzembe. Sasa saa ngapi atapigana na Harmonize?
Kwa hiyo Baba Levo hawezi kupigana na Harmonize kabisa.
Hawezi, hawezi. Itakuwa shida siku hiyo.
Kulingana na mwili alionao Levo ba.
Sasa ule mwili si wa kizembe. Mwili wa Baba Levo ni wa kizembe. Mwili wa Harmonize ni mwili wa mazoezi. Anafanya mazoezi kila kukicha. Sasa apigane na Baba Levo zitakuwa shida.
Okay. Sawa, kupatana kwa Harmonize na Baba Levo, unadhani kwa nini kwanza Harmonize alianza kupatana na Diamond na hatimaye amefata Baba Levo na Harmonize?
Siku zote ukitaka kukata mti, ukitaka ukate mti na upoteze kabisa usimee, kata kwenye shina, kwenye kizizi cha shina, kata kabisa, ondoa kabisa ile. Umeelewa? Kwa hiyo kupatana kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, wale ndio watu wakubwa. Umeelewa? Sisi wengine tunafanya kila kitu tunachokifanya kwa kupitia wale wakubwa, kuanzia Juma Lokole, sijui Baba Levo, sijui Mr Pimbi, sijui Meneja Dingano, H Baba, sijui nini. Wale wakipatana unafikiri sisi tutaongea nini? Kwa hiyo mwisho wa siku kiini chenyewe alikuwa ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Kiini kikubwa.
Ndio kiini kikubwa na chanzo cha kila kitu ni Baba Levo, ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwanza lazima hawa wakae sawa.
Mabigi wenyewe.
Mabigi wenyewe. Hawa wakikaa sawa na sisi wengine huku tutakaa sawa.
Okay. Kwa hiyo Harmonize aliona aende kule kwa Bigi ampe mkono kisha afate chawa wake sasa.
Kabisa.
Okay. Unadhani Bosi Kusaga, kwa mtazamo wako ulivyomuona Bosi Kusaga, kitu gani ambacho labda kikubwa zaidi amemwambia Harmonize na Baba Levo wakifanye ili kuendeleza game iende vyema kabisa na ugomvi uishe na mambo mengine yaendelee?
Nadhani kwanza nianze kwa Kusaga. Kusaga ameonyesha hekima kubwa sana. Ameonyesha ulejendari, ameonyesha ule ukubwa ambao sisi wote tunautarajia. Kitendo cha kumkutanisha Baba Levo pamoja na Harmonize ni ukomavu wa hali ya juu. Wapo watu wako kwenye industry muda mrefu lakini hawajaweza kufanya hivyo. Tunao wakina P-Funk, tunao wakina Master J, tunao wakina Said Fella, tunao wakina Sallam SK, wengi sana tunao wabobezi katika muziki wa Bongo Flava, hajaweza kufanya hicho kitu ambacho Kusaga amekifanya. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwanza Kusaga kwa kuweza kuthubutu kufanya hicho kitu. Ni ukomavu mkubwa sana ambao anaonyesha, na huo ndio ukomavu tunauhitaji kwa watu ambao wamezunguka industry ya muziki wa Bongo Flava. Wao wanatakiwa kutumia ukubwa wao na ukomavu wao kuhakikisha vijana wao wanaenda katika mstari ulionyoka na hatimaye Bongo Flava yetu inafika mbali. Kwa hiyo mimi nimpongeze. Lakini niwaambie wengine wakina Said Fella, wakina Mkubwa, wakina Babu Tale, wakina Sallam SK, P-Funk Majani, Master J na wengine kibao ambao hatuwezi kumaliza kwa kuwataja. Niwaambie tu kitu kimoja. Tumieni mfano wa Joseph Kusaga kama mfano kwenu, mjue nini kitu gani ambacho nyinyi mnatakiwa kufanya kama wakubwa malejendari kwenye muziki wa Bongo Flava.
Wajue ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Kitu alichokifanya Kusaga ni kitu ambacho alitakiwa kwanza kufanya Said Fella, Babu Tale, hawa ni malejendari kwenye muziki wetu wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Hawa ndo wamewatengeneza wakina Diamond, wakina Juma Nature. Tulitakiwa tusikie hichi kitu kwa kina P Funk, kwa kina Master J, kwa sababu hawa ndo wametengeneza kizazi cha Bongo Flava tunachokisikia na kukiona kila siku. Kwa hiyo ingekuwa rahisi kwa hawa kuwakutanisha vijana wao na kuweza kukutana nao na kumaliza matatizo, lakini amefanya Joseph Kusaga, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kwa hiyo rai yangu kwa hawa ma managers niliowataja pamoja na maproducer wa muda mrefu wajifunze kutoka kwa Master J, wajifunze kutoka kwa Joseph Kusaga.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.